Sela. Nimezika wengi chini ya ardhi mwanangu. Yaani nimeua wengi. Basa mwanangu. Si unacheki maalama haya? Sijapitia mwanangu, nimeua. Oh, basa huyo.
Jembe hilo.
Shikilia basi. Fanyeni hivi mwanangu. Muda akiwaambia mfanye kitu, fanyeni kana kwamba mtaifanya tena baadaye. Sawa? Sawa mwanangu. Sasa cheki. Yote sawa.
Hey, juisi za maziwa na rambaramba hiyo. Juisi za maziwa na rambaramba hiyo. Hey, juisi za maziwa na rambaramba hiyo. Hey, juisi za maziwa na rambaramba hiyo. Hey, juisi za maziwa na rambaramba hiyo.
Imebaki ngapi hapo?
Zibaki kaa tano hivi na kila moja 10 bob.
Gawa kila mmoja yake alafu sawa.
Fanya faster.
Jamaa, si mnipe chambo ili niweze kuacha.
Jibebe kabla hatuja kubeba hapa. Yote kazi kwako hiyo.
Oa, cheki chimba mwanangu.
Oya, ingia hivyo hivyo.
Kausha. Cheza chini. Oh, ngoja nini?
Jichukue basi.
Mwanangu nakupasua eh.
Angu leta hizo pesa basi. Vipi? Na mwingine mwenye pesa hapo? Mwanangu, pesa zote ni zangu hapa. Cheki alafu tutabeba.
Tena utatugawia.
Popote. Yote.
Hodi huku. Hodi. Hodi.
Ah, vipi?
Oh, vipi? Poa.
Safi.
Poa tu.
Karibuni jamaa.
Asante.
Karibuni.
Asante. Mbona siku nyingi upatikani maskani?
Eh bwana we.
Aha.
Siwajua kulingana na kazi zangu. Ilinibidi kuingia kichochoro kimoja baada ya chengine. Bahati mbaya mwanangu kaenda patana na kundi la wahuni.
Wahuni
Bana. Wakanibia rambaramba zangu zote, alafu wakachukua zile pesa zenye tayari nilikuwa nishauza. Alafu kibaya zaidi wakanitishia, wakasema nisionekane tena katika huo mtaa.
walikutishia maisha.
Na labda kuna hata mmoja ambaye ulimaki.
Sikuwajua kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini nikiona tena naweza kuwajua kwa sasa.
Na bosi yasemaje hapa?
Bosi yeye anasema labda nimlipe ndio tuweze kuendelea na biashara. Sasa sijui mfanyeje.
Na pengine kazi gani unaweza fanya mbali na rambaramba?
Mimi kazi yoyote naweza fanya tu kwa kuwa mwanaume, lakini ingepatikana ya mjengo pia ningeshukuru kwa sababu kote kutafuta riski.
Kwa hiyo uko sawa mjengo?
Mimi niko sawa hapa.
Kesho jiandae mapema. Uje site poa?
Sawa.
Ah, smart. Acha tukuache bana.
Oh, poa bana.
Karibuni jamaa.
Asante.
Asante mwanangu. Poa poa.
Sawa.
Vipi kuhusu Gadonye jamani?
Eti alienda shooting.
Shooting?
Eh?
Tuache hayo basi.
Hivi ile jamaa aliyekuwa kule baharini nitampata wapi? Juu kulikuwa kuna zawadi nataka nimpatie kama shukrani yangu.
Hata usitie shaka, yule kijana mimi namjua vizuri, maana tumesoma wote darasa hili moja na namjua hadi kwao.
Basi kesho mtanipeleka.
Ama kashampenda, maana alikokokoa kukuitisha mshahara.
La hasha, japo si vibaya kumpenda, lakini sijafikia hapo.
Hamna shida, kesho nitakupeleka.
Kesho tutakupeleka.
Ni kwa ubuyu.
Ah, hapo ndo kwenye nini hapo. Hey, mambo.
Oh, hali. Karibuni.
Na mbona unaonekana hujatujua?
Labda mnikumbushe.
Sisi ni wale wasichana wenye mmoja wetu alipata matatizo baharini ukamwokoa.
Yeah, lakini si wewe.
Nimekuletea hii zawadi azini kama shukrani yangu.
Lakini sikukuitisha zawadi wakati ule.
Najua, lakini jambo ambalo nimenifanyia si jambo dogo, na pengine ingekuwa si wewe singekuwa hapa.
Sawa, nimeshukuru sana. Nashukuru.
Si nisaidie namba yako ya simu?
Simu. Wajua mimi mwenyewe sina hata simu.
Shika, iko na line, nitakupigia.
Sawa, mimi nimeshukuru tu.
Bye.
Sawa. Hivi, lakini unaitwa nani?
I'm Johnny Tahiko.
Janita iko.
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa zawadi zako. Karibu nyumbani.
Asante.
Bye. Wewe jamaa, saidieni jamaa.
Sasa wamaanisha akasharambia nani?
Salirande ule demu.
Oh.
Nini?
Jana. Oh, jamani achunge.
Wazee huyu mtu inafaa tumfukuze.
Hapa hapa.
Vipi jamaa?
Poa.
Safi. Vipi?
Poa poa.
Poa.
Nani mwenye mtapo kama huu hapa?
Mwanangu shatu wapi?
Sasa unajua nini?
Ah.
Ni yule demu kule baharini, yule nikamwokoa siku zile.
Mgani?
Pale baharini, kumbuka naye mara ya mwisho kwenda baharini ilikuwa ni
Ah, oh.
huyo huyo kaniulizia mpaka nyumbani mwanangu, kaletwa huko.
Nimeshakupata. Ah.
Kaniletea hii simu Babu K huyo. Hebu cheki venye.
Na mtambo mkali.
Hebu pigeni pose basi, pigeni pose. Ngoja kidogo. Ndio hiyo yapige. Halo. Hapo wanaja. Jamani. Hapo.
Na huyo jamaa Nazare kweli.
Simwamini.
Kumwamini na nini sasa?
Ghafla hii.
Sasa mbona utakuwa na chuki hivyo wewe?
Si chuki.
Sasa mwenzako kabahatika.
Okay, tuone kama itaenda vipi.
Hapo.
Vipi Joanita, umenipigia simu japo ilikuwa ghafla, lakini nimeona heri nifike. Sijui ulikuwa na mazungumzo gani na mimi.
Okay. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kuitikia wito wangu. Na nikuulize, kwani kazi ya baharia umeisomea?
Sikusomea japo nimefugwa humu humu, lakini ni vipengele vichache ambavyo vinaweza nifanya nikaishi tu baharini.
Oh, that's nice. Na apart from hii kazi ya ubaharia, kuna chingine chochote ambacho wajihusisha nacho?
Yeah. Ziko kazi tu kadha wa kadha mitaani ambazo najishughulisha nazo kama kuuza juice, rambaramba. Hizo ndo kazi zenye ambazo zinanifanya napata riziki yangu ya kila siku. Sijui wewe wajishughulisha nini ama
Okay. Mi niko uni.
uni bado wewe mwanafunzi?
Yeah. Kwanza ningependa kukuomba msamaha kama chenye nitaongea kitakukwaza.
Kwani utaki niambia nini bwana?
Wajua, mi ni mtoto wa kike na wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Na mi naona kama umehitimu.
Umehitimu?
Ndiyo.
Umehitimu vipi yani? As in umehitimu chuoni huko ama?
We nawe jifanye uelewi na wakati uelewa.
Unajua sijaelewa kwa sababu bado niko standard.
Yaani mi na wewe tuwe pamoja.
Lakini mi naona mbona ni mapema, si tulipe muda ili swala ile alafu tutaongea zaidi.
Najua, lakini mi naona wewe ni mtu wa maana kwangu. Fikia ile siku yani uniokoe. Nikiongea na wewe nafarijika.
Siwezi kataa wala siwezi kubali, lakini mi naona heri nikafikiria hili swala alafu nitakujibu tu. Sijui uonaje kuhusu hilo, kwa sababu mi naona ghafla sana.
Sawa, lakini usielewe chenye nimesema.
Hilo wala tusijali kwa sababu venye umeniambia nitalifanyia bidii.
Oya, leta remote.
Kwani unaona nafanya nini?
Leta remote.
Usinisumbue.
Leta remote.
Ah ah.
Kwani kuna nini hapa? Mbona nasikia makelele? Ah, Joanita, mbona unalia?
Sina basi amenipiga safari moja.
Wewe kwa nini unapiga mwenzako?
Mtoto wenu mtovu wa nidhamu.
Wewe siku hizi umeanza kuwa mbaya wewe.
Mimi au yeye?
Sipendi hivyo mimi.
Kuna nini tena chonjoni? Kuna nini?
Ona buda. Mtoto wenu ameanza kuwa na utovu wa nidhamu. Ulituambia kuwa tuwe tukifika nyumbani saa 1. Mtoto wenu jana alikuja saa 3. Cheki. Ongea na mtoto wenu.
Basi. Wewe. Ni nini? Basi.
Hivi mwanangu, haya maneno kakako anayosema ni ya ukweli? Juu sijakujua na tabia mbaya. Nataka uniambie ukweli na usinifiche chochote.
Mama, nilikuwa nimepata mchumba
Mchumba.
na yuko tayari kwa lolote,
Kwa lolote kama alipi.
kama kuja hapa nyumbani
Ukweli?
Ndio.
Sawa basi. Kama hayo maneno unayosema ni ya ukweli, nitaenda kuongea na babako na tutaangalia venye itakuwa. Sawa?
Sawa.
Aya, sawa, unyamaze.
Sawa mama.
Aya, sawa. Aisha! Aisha! Abe. Hivi wewe mbona unapenda kuitwa alafu unachukua muda mrefu sana? Kanilete maji. Ngoja hii glasi mama.
Nani? Mbona mko wawili?
Hayakuhusu, hebu fungua.
Nitakuja.
Majiriwa fungua geti, majiriwa angalia yenye naingia ndani.
Oh, mwanangu. Yule si yule mzaji rambaramba.
Piga baridi ameanguka. Chana naye akaja kwa pesa zake na budamu.
Ndiye. Oh, acha nimtokee mimi.
Mom. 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 Karibu. Joanita. Yes, ma'am. Kamletea mgeni kinywaji na enda kumta babako.
Habari zenu?
Salama, shikamoo dada.
Marhaba. Naona mnatuletea mgeni.
Yeah. Huyu ni yule kijana ambaye Joanita alisema kuwa anataka kumleta kwetu tumjue.
Karibu sana kijana.
Asante.
Mimi naitwa Mzee Hiko. Huyo hapa ni mke wangu. Huyu ni msichana wangu anaitwa Jonita. Karibu sana.
Asante. Nashukuru kuwafahamu. Pia mimi nami ningependa kujitambulisha. Kwa majina kamili naitwa Lakuchumpa Morero. Florida.
Unasema unaitwa?
Lakuchumpa Morero.
Unatokea Florida. Lakini ni ile familia yenye tuko na ugomvi nayo.
Lakini si mtoto.
Ndio, lakini si familia ni hiyo.
Haijalishi.
Hapana. Oi, toka.
Kwani kuna shida gani?
Toka, toka nje, toka.
Dad, please, Dad, Mom, please help me.
Toka nje.
Mom, please, Mom, help me.
Toka. Wewe, askari.
Nyamaza mtu. Tena babako labda ana stress za kazini sana.
Kuja. Kuja hapa. Kwa nini unaruhusu watu waingie hapa bila ruhusa yangu?
Lakini mtoto wako ndo mwenye amekuja naye.
Wewe unataka kazi, hutaki kazi?
Nataka kazi.
Wewe unataka kazi, hutaki kazi?
Nataka kazi. Pole, samahani.
Wewe.
Nakuomba msamaha.
Potea.
Kila kitu kitakuwa shwari, nyamaza. Sawa mama.
Lako, ningeomba unisamehe na usahau yote yaliyotokea kule nyumbani.
Hivi yote aliyoyafanya babako kule, unadhani anaweza fungua moyo wake akanikaribisha tena kwa mara ya pili?
Ndiyo, yule ni mzazi wangu na lazima aelewe, kwa sababu siye mwenye ataishi na wewe.
Okay, sawa, wewe ndio ongea naye, lakini mimi sioni tatu ya mguu wangu kurudi tena kwa
Kwa kijana, nilikwambia nini kuhusu huyu binti yangu?
Nisamehe.
Ha?
Dad, please.
Odi, odi, odi.
Karibu, karibu. Unaweza keti, vua viatu, vua viatu mwanzo, vua viatu. Unaweza keti mzee, unaweza keti. Umefika hapa. Hapa umefika mzee. Kitu nzima uko unanijua. Nimekuja kuwasaidia nyinyi wa kijiji.
Nisaidie, mimi nina shida.
Najua shida yako mzee. Najua tu shida yako mimi.
Nisaidie, nisaidie.
Uko na mtoto wako anaitwa Joanita, si ndio?
Eh, eh.
Nasumbuliwa na kijana Musa Barafu, si ndio? Yoto la kuchumba, si ndio?
Mimi naomba unisaidie mganga.
Hapo umefika.
Kama inawezekana muue kabisa.
Si hatui. Roho inatolewa na Mwenyezi Mungu pekee. Hatui kamwe. Hatui. Lakini tutakusaidia mzee.
Nisaidie, naomba unisaidie.
Tutakusaidia. Chenye tunaweza kumfanya huyo kijana. Tunaweza kumfanya kuwe na wazimu miezi mitatu na atakuwa amesahau kila kitu.
Hatafuatilia tena binti yangu.
Kabisa. Kabisa.
Nisaidie, naomba unisaidie mganga. Nisaidie mganga.
Shika dawa. Shika dawa. Uende mpaka kwa njia panda. Uende ukachimbe shimo. Shimo nzuri sana shimo. Alafu unaweka hiyo dawa, unasikia?
Mimi peke yangu.
Wewe peke yako unahakikisha mtu yote asikuone. Unasikia? Unahakikisha mtu yote asikuone. Unaona inazi? Unaiona?
Eh.
Shika! Shika! Usiogope. Shika. Hiyo nazi unafaa kuivunja. Uhakikishe imevunjika. Unaweza weka zawadi ya mizimu hapo mzee. Kila kitu kiko tayari. Usiogope mzee. Hapo umefika. Hapo umefika mzee. Usiogope.
Naweka hapa.
Usiogope. Hapo kabisa. Unaweza nyanyuka ukachukua viatu. Kila kitu kiko tayari mzee. Kila kitu unaweza enda sasa. Unaweza enda mzee.
Mimi natoka kidogo naenda angalia mgonjwa. Sawa.
Narudi saa ngapi?
Sasa hivi.
Sawa.
Laku. Mjukuu wangu ameanza na nini? Laku.
Walikuja wakaenda wakaingia hivi, pia mimi nami nikaingia hivi.
Wakina nani?
Sasa
Mungu wangu. Kwani kumekoseka nini tayari wewe? Si nimekuacha sasa hivi mzima wewe. Ai Laku. Laku.
leo ni funny boy na mtoto wa Tandale. Waka waka, yeah, waka waka. Waka waka. Waka waka.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mjukuu wako yuko wapi?
Mjukuu wangu ametoka.
Mjukuu wako amemgota mtoto wangu mpaka kichwa kinamuuma.
Si huyu nimemwona pale akicheza pale sasa hivi.
Hapo hapo ambapo alikuwa yacheza ndo amemgota hapo hapo.
Lakini mjukuu wangu amechizika.
Ni chizi kutokea lini?
Si muda mrefu.
Basi mimi nakupatia wazo. Mpeleke kijijini, la sivyo atakuletea matatizo.
Sawa.
Mimi naenda.
Mwanangu.
Yes, ma'am.
Imekuwaje leo unashinda ndani ya nyumba na si kawaida yako?
Niko poa, nimeamua tu kushinda home. Kwani kuna shida?
Si kawaida yako eti.
Mimi niko poa.
Ukweli?
Yeah.
Tuachane na hayo. Nataka ukajitayarishe, baadaye twende supermarket tukafanye shopping.
Wow.
Yeah.
Tuenda kama saa ngapi?
Kama saa 8 hivi. Sawa.
Pita, mlango uko wazi. Sawa. Oh wow.
Shikamoo mama.
Hi.
Hi too.
Wow.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Hi. Hi too.
Vipi? Mbona mmepotea hivyo?
Ni kazi tu mama.
Kweli?
Mm.
Joanita, baki na marafiki zako, naenda kujitayarisha tu.
Yes ma'am. Sawa.
Ah.
Yaani leo ndo mmeamua kuja, siku zote hizo.
Kama sisi tukutembelea, sote tutembelee.
Mbona sijui.
Hata
Shosti, mimi na ubuyu. Ulimbeza lini lako?
Last week but one.
Basi ankicha.
Eti?
Eh?
Ah. Joanita.
Mama! Mama! Joanita. Mama!
Kwani kuna nini? Kuna nini? Ni nini sasa? Mbona nimewacha hapa mkiwa wazima? Kuna nini? Ah, mtoto wangu. Nisaidieni! Nisaidieni!
Joanita.
Mtoto wangu. Joanita. Joanita. Joanita.
Joanita. Joanita.
Joanita.
Joanita.
Naomba mtoke nje nifanye kazi yangu.
Okay, daktari. Daktari vipi? Msichana wangu anaendelea vipi?
Msichana wako yuko sawa.
Ako sawa kabisa?
Yuko sawa.
Ataamka.
Ataamka. Naomba ukae.
Hey, daktari.
Mtoto wako yuko nani?
Joanita Andiko.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 23. Hey, jamani, mtoto wangu ataamka.
Pengine nikuulize hii shida ilimwanza lini?
Juu ni mara yake ya kwanza kabisa kupata na hiyo shida.
Sasa mimi nimempima, nikamfanyia uchunguzi kila kitu, lakini mtoto wako yuko sawa.
Sawa.
Lakini amepatwa na mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo?
Naomba ukae mama.
Msichana wangu ataamka tena kweli?
Ataamka.
Hapo hivyo ndio ndivyo ameniacha hivyo.
Kaa, naomba ukae chini. Punguza jazba mama.
Nakuomba daktari, uniangalie mtoto wangu akipona tu. Kiwango chochote cha pesa unahitaji nitakupa. Please.
Usijali mama.
Niko chini ya miguu yako.
Usijali, mimi nitafanya kazi yangu kama daktari.
Kweli?
Ndio.
Panga mstari. Vuta mwenzako. Vuta mwenzako. Shike mkono, shike mkono. Sasa utapanga hivi, utapanga hivi.
Hali yake basi ni vile mnapomuona. Munisaidie tumpeleke kijijini. Wachane ningi hapa basi nichukue kitu.
Nini mjomba? Mjomba una nini mjomba? Mjomba, kwani shida ilianza lini mjomba? Mjomba. Mama, hii shida kwani mjomba hii shida ilianza lini? Ha? Mjomba. Mshike hapa, mshike kwa hapa. Tumpeleke ndani, tumpeleke ndani. Mjomba. Sasa mimi hamwezi niacha hapa peke yangu. Maanake sasa hiyo shida yenye nimemwona nayo mpaka sasa amefanya kufungwa kamba pale ndani. Mimi kwa kweli sitamuweza. Sasa mimi naona tungebaki hapa sote ili tusaidiane. Kwa sababu sasa mimi kwa kweli hapa niko peke yangu.
Sasa mjomba, samani utaniwia radhi. Mimi itanibidi nirudi mjini sababu ya shughuli nyingi kule. Lakini sasa chochote kitakachojiri msite kuniarifu.
Lakini hamwezi niacha peke yangu.
Mjomba, mimi nitabaki hapa na wewe kumtunza lako hapa nyumbani. Sema nguru aende.
Ni sawa, manake hata saa hii hapo akianza shida, ujue nyinyi ndo hata kidogo kule mmekaa naye kule kwa muda mrefu. Hata mimi mjomba wake hajanizoea sana kama nyinyi. Nakuta ni afadhali mmoja wapo akiwa basi mtanisaidia, maana mimi mjomba wenu sasa nguvu hata mimi zaanza kuniisha. Kwa hivyo mimi nawaomba kama ni huyu mmoja tutabaki naye ni sawa, mimi naweza kuruhusu uende.
We, fresh sana mwanangu, ni best yetu huyo jamaa.
Ndio.
We mtunze bana. Sasa juu ya time, acha mimi niwaache mjomba.
Sawa.
Oh, Manu, oi, suuze nyumba huko.
Ah, siwezi mwanangu.
Chunga ploti bro.
Ah, niko fulu.
Poa.
Kwani nyinyi mnaishi vipi huko Mombasa? Ni waizi waizi?
Sisi tunaishi tu kawaida.
Asije kuwa mjomba aliokota vitu vya Wahindi huko ndo hii shida imemtokea.
Sio hivyo anko, ilitokea tu yani.
Sasa manake hiyo hali ya mjomba sasa hata sijui nitaanzia wapi na mimi mjomba wake mwenyewe hali yangu nyinyi mnavyoiona.
Pia mimi nankoroga.
Samahani mama kidogo. Mwanao tumeendelea kumfanyia uchunguzi, lakini kuna jina walirudia rudia baada ya kila dakika 5.
Jina? Jina gani hilo?
Laku.
Laku?
Kwani huyu Laku ni nani?
Laku alikuwa ni rafiki yake.
Alimfanyia nini?
Labda unaweza kupatia nafasi tukaongea kama familia alafu
Lakini mimi naonelea kama mweza kumpata huu Laku, weza saidia katika afya ya mtoto wako.
Ukweli kabisa.
Ukweli.
Uko na hakika kumleta huyo Laku atapona mtoto wetu?
Si kuwa na labda iweza kapona yeye ndo akawa sababu.
Sawa.
Sawa. Daktari.
Habari yako daktari?
Nzuri.
Salama. Msichana wangu anaendeleaje?
Msichana wako hali yake bado ni mbaya.
Sasa unanisaidiaje?
Lakini kuna jina wao wanalitaja.
Ni jina gani?
Laku.
Laku.
Ni rafiki yake yule.
Au yule kijana?
Ya, kamleta nyumbani yule.
Sasa tunafanyaje?
Itabidi tutafute jinsi ya kumpata huyo kijana ndio msichana wetu apone.
Nishughulikie hilo jambo.
Sawa.
Sawa.
Daktari, ndio, twarudi. Sawa.
Jamani, Mungu wangu, nitafanya nini mpaka yule mjukuu wangu apone mimi? Mungu wangu, usinisaidie jamani, mjukuu wangu apone. Nifanye nini mimi jamani? Mungu wangu, usinisaidie Mungu jamani. Mjukuu wangu,
Hivi mimi ni nani?
we ni Laku mjukuu wangu bwana wewe,
Ina maana we nyanya?
si ndio? Mungu ni mkubwa, mjukuu wangu amepona. Umepona mjukuu wangu.
Baba na mama wako wapi?
Babako na mamako walisafiri,
Na hivi unafanya nini?
nilikuwa nafagia.
Nyanya, nahisi njaa.
Twende ndani ukale.
Mama, usishangae kumwita na asubuhi na mjomba. Mimi nataka kusafiri mjomba. Nataka kwenda Mombasa maana kuna biashara zangu kama zimekwama za nihitaji niende Mombasa. Sasa madhumuni ya kukuita hapa mama na huu mjomba, nilikuwa nataka uongee na huyu mjukuu wako mama. Huyu naona amefika umri wa kuwa anaweza oa huyu. Pate hata msaidizi mama.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka uongee na mjukuu wako.
Laku, umemsikia mjomba anavyoongea?
Ndiyo, nimemsikia nyanya, lakini mimi naona kama umri wangu bado ni mdogo sana.
Sasa umri wako ni mdogo, umefika wewe wa kuoa.
Sawa, swala hili nitalishughulikia na nitamjibu mjomba baada ya muda mfupi tu.
Sawa.
Mjomba, usichukulie pengine na kuharakisha sana. Hili swala ni la msingi sana, manake mama hapa yuko peke yake. Na mimi kwa sasa nikienda zangu Mombasa kurudi huku itakuwa kidogo, nitakawia kidogo kwa sababu nilikaa hapa sana muda mrefu. Sasa ni angalau ukioa mama pia atapata msaidizi hapa.
Sawa, swala hili nitalishughulikia na nitamjibu mjomba baada ya muda mfupi tu.
Sawa.
Mimi hata kama nikusaidia upande mwingine mjomba, nitakusaidia ili uishi vizuri mjomba, sawa?
Sijali mjomba, furahisha.
Na watu wasikuone eti ni muhuni muhuni hapa, vitu kama hivyo, na sasa sio mzuri.
Sijali mjomba, sijali.
Sawa mjomba? Mimi basi naenda.
Sasa utakuja lini mjomba?
Mimi kwa sababu nilipesa kitambo kule, huenda nikakaa kaa kidogo. Lakini ukiwa na chochote ukiniambia, kama mimi naweza hata kuja.
Sawa, sisi Chenye tunakutakia ni safari njema.
Safari njema, ende salama.
Ukifika kule pia usitusahau kututaarifu.
Sawa sawa. Nikifika tu mimi jambo la kwanza nitawapigia simu kama nimefika.
Haya,
Haya, mbaki salama.
safari njema.
Haya.
Vipi?
Poa.
Mambo?
Poa.
Nashukuru sana leo kukuona. Ulisema uitwa nani vile?
Karibu.
Karembo. Nashukuru sana kujua jina lako, lakini nilikuwa na maneno kidogo katika moyo wangu nataka nikueleze.
Nieleze.
Asante. Wajua nini Karembo? Ni kweli siku mingi nimekuona hapa mtaani, lakini hisia zangu nimeamua tu kuzielekeza kwako ili tukaweze kuwa pamoja.
Kivipi?
Nakupenda Karembo.
Tuwe pamoja kivipi?
Tuwe pamoja kama mume na mke. Sijui kama wasemaje kuhusu hili swala, kwa sababu ni muda mrefu toka nianze kukuona na moyo wangu wa kutamani.
Sawa, mimi nakubaliwa. Lakini sasa hivi naenda kwa wazazi wangu, afu siku itakayofuata utakuja.
Una uhakika na hilo kweli Karembo?
Na uhakika.
Kwa hiyo pia mimi niwe na tamaa. Tashukuru sana. Sawa.
Haya.
Nakupenda sana Karembo.
Karibuni.
Asante.
Habari asubuhi.
Salama.
Salamu salamu.
Babake Karembo na wageni.
Ah, karibuni.
Ah, twashukuru.
Ningeomba kumfahamu majina yenu.
Si ni wageni wenu. Tumetoka hapa tayari, hata hatujatoka mbali. Ni hapa kwa mzee Sulemani hapa yule.
Huyu mwenye ng'ombe nyingi hapa hapa kona hii.
Na mimi naitwa Charo Zisha Sulemani. Na huyu ni mamangu. Atajitambulisha.
Ah, karibu.
Asante. Mi kwa majina naitwa Husna Charo, la mtoto naitwa Malika.
Ah, na mimi hapa nafahamika kama Mzee Kitsao ama ukipenda weza niita Baba Kikarembo. Na huyu hapa ndo bibi yangu.
Mi naitwa Bikitao ama mnaweza niita Mama Kikarembo. Karibuni.
Karibu.
Sasa sisi madhumuni ya kuja kwetu hapa, kuna mjombangu alitoka huko Mombasa huko.
Ndio.
Sasa akaja akaniketisha chini na huyu nyanyake. Kuwa kuna msichana huko walikutana, lakini ikasemekana Huyo msichana basi tulivyoulizia ulizia tukaelekezwa hapa.
Ndio.
Tukaelekezwa hapa. Sasa mamangu, chenye alikwambia mjukuu wako si unakifahamu?
Nakijua maneno aliniambia mjukuu wangu ni hayo hayo alikwambia wewe mjombake. Kama mimi nimeona na msichana na nataka nimuone kama bibi yangu nimuoe.
Sima basi umwite Karembo.
Karembo! Karembo eh! Karembo! Hanjo mwanangu.
Marhaba.
Shikamoo. Marhaba.
Kaa hapo mama. Ni wageni hao wameingia. Sijui kama unafahamu na habari zao pengine. Ndio. Sawa, ilikuwa ni
Mimba ni bali chai. Haya, sasa sisi tutarudi kwanza, kwa sababu hata huyo mkwe wenu hamjamjua nyinyi, walikutana wao huko na sisi ndo leo tumekutana.
kabisa kabisa.
Sasa sisi tutarudi nyuma, hatutakaa sana, tutakuja na huyo mjomba tena tukiandamana na huyu nyanyake hivyo hivyo, tuje mjue, alafu tujue tutaanzia vipi.
Ndio. Ndio. Itakuwa lini hivi?
Labda mama, wewe ndio unamjua mjukuu wako vizuri wewe.
Yeye aliniambia Jumamosi ndio atakuwa hapo nyumbani.
Jumamosi wiki hii tayari.
Saa ngapi hivi?
Yeye anakuja na jioni. Sasa hiyo Jumapili natakana tuje huko.
Ndio. Ni sawa, sioni kama kuna shida yote, ila sisi nasi tutajipanga ambao kufikia hao masaa nasi tuwe twapatikana.
Sawa.
Karibuni tena.
Asante.
Asante.
Ah, ngoja niwatayarishe kikombe cha chai.
Hata hatuna njaa, tutakuja kula.
Tutakuja kula mama, tutakuja rasmi tuje tule.
Nashukuru.
Haya.
Kwa hivyo sisi tuacheni twende basi.
Haya, kwa hiyo.
Tuacheni twende.
Wakati mwema.
Haya.
Karibuni.
Sisi tunashukuru. Sasa ule muda wenye tulikuwa tumeagana nadhani umefika, na tumekuja naye yule mjomba, nimekuja naye.
Ndio. Ndio.
Mjomba mwenyewe ndo huyu hapa, na atasema jina lake kisha tuendelee.
Kijana, tungeomba tufahamishe majina yako kamili.
Kwa majina kamili naitwa Lakuchunga Morero, akiwa ni mjomba wangu, nyanyangu, tunaishi kama familia.
Ndio. Na mimi hapa nafahamika kama Mzee Kitsao, na huyu hapa ndo bibi yangu babake.
Mimi naitwa Sawa.
Na huyu hapa ni baba yangu. Ndo nimeona ni vizuri awe pamoja nasi hapa ili ashuhudie akiwa mjukuu wake
Na mimi naitwa Chifuga Dadi, babu yake Karembo. Karibuni wageni wangu.
Asante. Sasa mama, haya, mpira uko kwako basi mama.
Sawa. Haya, wakwe zangu,
Na
na mimi nimekuja, naomba jibu kutoka kwenu.
Karembo. Ningeona ni bora ukamwita mtoto wetu Karembo awe mahali hapa.
Haya.
Makarembo,
Naam.
nadhani umeyasikia yote yaliongelewa hapa. Muulize mtoto wako kama ndio ama si.
Mwanangu Karembo, natumai pia wewe nao umeyasikia yaliyosemwa hapa. Je, umekubali au?
Ndiyo.
Nataka useme kwa sauti hata na wenzangu wasikie.
Ndiyo, nimekubali.
Sawa sawa. Amekubali.
Nimekubali. Baba, mpira uko kwako sasa.
Eh. Haya, Kivyere, nimeletea ile posa yangu.
Naam. Nimekuletea Kivyere.
Haya basi, sasa utarudi, utakuja uchukue mjukuu wangu wakati mwingine.
Sawa Kivyere, nikusikia.
Hodi. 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 Habari yako kijana?
Salama.
Salama. Hapa ndo kwa kina Lako.
Ndio.
Lako nimempata.
Hapo hayuko.
Ah, naweza mpata vipi?
Alisafiri.
Ah. Kijana, unaweza kunipeleka? Niko na gari yangu ile pale. Naweza enda.
Mimi hata nilikuwa natoka.
Fanya hivi kijana.
Ah.
Nataka unisaidie kumpata Lako.
Kumbe ulikuwa unahitaji msaada wangu?
Eh.
Ah, ngoja.
Alafu hiyo ni chai tu hiyo.
Poa.
Hiyo nikimpata Lako sawa sawa.
Subiri tu. Ah, twende. Sasa ona, huyo mama ni yule anayeanika nguo kwa ile nyumba. Kwa hivyo wewe cheki, usimwambie lolote kunihusu.